Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, leo tutakumbushana kuhusiana na mada ambayo ni muhimu. Mada inabeba kichwa cha habari kwamba atawassul almamnua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo si ya kisheria, katika njia ambazo zimekatazwa. Mwanadamu anafikwa na matatizo kwa usiku na mchana, matatizo yamemfika shingoni, anaona hana njia ya kufanya ila ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia vitu ambavyo si vya kisheria, ima kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afike kwenye malengo yake. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia vitu ambavyo vimekatazwa. Atawassul almamnua. Una shida na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia vitu ambavyo vimekatazwa. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Ni mambo mengi ambayo baadhi ya wanadamu wanayafanya katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanadamu wanaojinasibisha na Uislamu wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia majina yasiyokuwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majina ya mashaitani ndiyo wanatumia katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo ambalo halifai. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni Allah kupitia majina yake, na wala usitumii majina ya viumbe katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima ni majina ya malaika, majina ya mashaitani, majina ya binadamu. Usitumii njia hiyo katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu katika kaswida ambazo watoto wanaimbishwa, ni kaswida ambazo ndani yake kuna kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya watoto wanaimbishwa kwenye madrasa kwamba salatullah salamullah ala Taha rasulullah, salatullah salamullah ala Yasin habibullah, tawassalna bibismillah wa biljahi rasulillah wa kullu mujahidin fillah bi ahli albadri ya Allah. Angalia haya maneno, watoto wanaimbishwa, wenye kupiga dufu wanapiga, wenye kucheza wanacheza. Kwa nini wengi hawafahamu maana ya maneno kama haya? Ni maneno ambayo ndani yake kuna ushirikina, ndugu zangu katika imani. Kuna haki na batili ndani yake, kwamba salatullah salamullah, kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili halina tatizo. Lakini watu wanasema tawassalna bibismillah, tunataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina lake tukufu. Hii haina tatizo. Lakini matatizo yanaanza wa kullu mujahidin fillah, yani mnataka ima msaada au nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mujahidina waliopigana vita. Mnataka msaada kwa Mwenyezi Mungu kupitia matendo ya hawa mujahidina. Hili ni jambo ambalo halifai. Bi ahli al-badri ya Allah, vile vile kutumia ahli al-badri, watu waliopigana vita vya Badri. Unamtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia majina ya watu waliopigana vita vya Badri, walioshiriki katika vita vya Badri. Unamwomba Allah kutokana na utukufu ule. Hili ni jambo ambalo halifai. Hii ni tawassul ambao ni mamnua, ndugu zangu katika imani, haifai. Mwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kupitia majina yake, kupitia Qur'ani, kupitia matendo mema, sio kupitia waliopigana jihadi au kupitia walioshiriki katika vita vya Badri au vita vya Uhudi. Haya yote ni mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani. Muislamu wa kweli anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaraji kwamba atasimama mbele ya Allah siku ya Kiyama na kulipwa kwa yote aliyoyafanya duniani, hawezi akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitu ambavyo hakuviamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Baadhi ya Waislamu wakiomba dua, katika kuomba dua wanasema ya kwamba bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaomba dua, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bibarakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ambayo hayafai. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukubalie sala yako, au Mwenyezi Mungu atukubalie sala yetu kupitia cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, kupitia baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani, halifai. Au nakuta baadhi ya watu katika kiapo anaapa wallahi wa rasuli, anaapa jina la Mwenyezi Mungu na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wallahi wa rasuli, baina ya jina ya Mwenyezi Mungu na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama ameunganisha na herufi ya wau, kwamba hii wau katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu na Mtume wote ni sawa sawa. Unawatukuza, anayefaa kutukuzwa katika kiapo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo mwanadamu unaposema kwamba wallahi wa rasuli, namwapa Mungu na Mtume, unamweka kwenye kiapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo halifai. Muislamu usiwapi jina la Mwenyezi Mungu ukamuongeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haifai kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia vitu ambavyo vimekatazwa. Hii ni sifa ya washirikina, ndio ambao wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia vitu vingine. Wanasema ya kwamba ma nad'uuhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba hatuviombi hivi vitu isipokuwa tunataka tu vitukurubishe mbele ya Mungu, vipeleke maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo halifai. Mungu anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watangazie ummati wako ya kwamba waja wangu watapokuuliza kuhusu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, niko mbali, nikiombwa wapige kelele, waambie hapana, fa inni qaribu, waambie mimi Allah nipo karibu. Mungu akusema kwamba tumuombe Allah kupitia mtume, kupitia malaika, kupitia kitu fulani majini. Hapana, muombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Watu wanakuambia ukitaka kuonana na rais ni lazima uonane na mtu wa chini yake ndio akupelekee maombi yako kwa rais ayaangalie nini. Mwenyezi Mungu walillahi mathalul ala, Mwenyezi Mungu afananishwi na viumbe katika hii hali. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah, usimwombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia vitu ambavyo hakuamrisha Allah ndani ya Qur'ani wala hakuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi zake ambazo ni sahihi. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambazo ni za kisheria. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na sifa na tabia ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia vitu ambavyo hakuamrisha Allah wala Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.